19-20 tulitengewa kiasi cha shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa soko. Na soko hilo Mheshimiwa Rais tulilibuni kwa maana kwamba liwe kwa muonekano wa Kariakoo, lakini lililoboreshwa zaidi ili wananchi waweze kupata huduma karibu, kwa maana kwamba kila siku wanavuka na kurudi. Hatuwezi kuzuia kwamba hawatavuka, lakini tunaamini kwamba soko hili Mheshimiwa Rais likikamilika itakuwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi katika manispaa ya Kigamboni. Na manispaa ya Kigamboni, Mheshimiwa Rais, tumeendelea kuipima. Tunataka tuwe na manispaa ambayo itakuwa na sehemu la kupumulia kwa maana ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, tumeshiriki kwenye mchakato mzima wa mpango kabambe wa jiji la Dar es Salaam, lakini na sisi kwa maana ya manispaa ya Kigamboni tulianzisha detailed development plan, kwa maana kwamba master plan itakapokuwa imekamilika, ili iweze kutekelezeka lazima kuwe na document ambazo zinaweza kuiwezesha kuisimamia kwa karibu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na sana manispaa ya Kigamboni. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi. Shukrani sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupo katika jimbo la Kigamboni. Kwa heshima kubwa naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile mbunge atoe salamu kwa kifupi sana, salamu za wananchi wa jimbo la Kigamboni. Mheshimiwa mbunge.
Kigamboni oye! Kigamboni oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, waheshimiwa mawaziri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mkuu wa mkoa, viongozi wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, wananchi wa Kigamboni, asalamu alaikum. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Kigamboni leo ni faraja kubwa sana kukuona umefika katika wilaya yetu, wilaya mpya ya Kigamboni. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yote mema ambayo umeyafanyia katika wilaya yetu hii ya Kigamboni, na mkurugenzi ameagusia mengi ambayo amefanya, na kwa kweli sisi wananchi wa Kigamboni na mimi nikiwa mbunge wao, kwa niaba yao tunakushukuru na tunakupongeza kwa kutupenda wananchi wa Kigamboni. Mheshimiwa Rais, kwa kweli ndani ya miaka 4 tumeona mafanikio makubwa sana na miradi mingi inatekelezwa katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo zimetenga ambazo zinaifanya wilaya yetu ya Kigamboni iweze kukua kwa kasi sana. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa, wanaposema wahenga wanasema unapomwona jumbe basi na wewe unamweleza ya kwako. Naomba na mimi nichomekee kama mambo matatu tu Mheshimiwa Rais, ambayo kwa kweli sisi kama wananchi wa Kigamboni tukipata kauli yako kwa kweli tutafarijika sana. La kwanza, Mheshimiwa Rais, wewe na mimi tulishiriki katika uzinduzi wa daraja la Mwalimu Nyerere, na uliniahidi wakati huo ukiwa waziri wa ujenzi kwamba daraja lile utalikamilisha, na ahadi hiyo Mheshimiwa Rais uliifanya. Sasa hivi imerahisisha mawasiliano kati ya Kigamboni na mjini, lakini kuna changamoto moja ndogo sana. Kuna kipande cha barabara kutoka darajani kuja Kigamboni, kile kimekuwa kero kubwa sana kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, tukipata kauli yako kwamba kile kipande ambacho hakizidi kilomita 1 kitakamilishwa, mbunge wa Kigamboni nitanenepa. Ombi langu la pili, Mheshimiwa Rais, hapa tulipo leo lilikuwa ni shamba la NAFCO. Na katika ahadi zangu za uchaguzi nilisema taasisi za serikali hazitaingia gharama za kulipa fidia ili kupisha maendeleo ya serikali. Tulikuletea maombi Mheshimiwa Rais, na tunashukuru ulifuta hati ya eneo hili.
Lakini utaratibu, Mheshimiwa Rais, maeneo kama haya baada ya kukabidhiwa, lengo letu sisi kama wilaya ya Kigamboni, taasisi zote za serikali zijengwe hapa. Tumejenga ofisi ya mkuu wa wilaya, tumejenga ofisi ya mkurugenzi, tumejenga hospitali, tunatarajia tujenge stendi ya wilaya, tunatarajia tujenge soko la wilaya, viwanja vya mchezo vya wilaya na ofisi zote za kiserikali ngazi ya wilaya. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, eneo hili tukabidhiwe manispaa ya Kigamboni, bado linaelea huku juu juu mahali. Kigamboni oye! La mwisho Mheshimiwa Rais, ombi langu kama mbunge, tunakushukuru sana, na ulipotembelea Kigamboni mara ya mwisho ulitusema kwamba utatupatia fedha za barabara bilioni 90. Wananchi wa Kigamboni walikupokea kwa shangwe kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na mimi kuwa mbunge nimejaribu sana kulifuatilia hili, bado kuna kamkwamo kidogo. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba utupatie zawadi wananchi wa Kigamboni, utoe maelekezo kwa wahusika ili zile barabara ziweze kutangazwa na wananchi wa Kigamboni wapate kupata neema. Mheshimiwa Rais, ukikama utanifanikishia maombi hayo matatu, wananchi wa Kigamboni watakushukuru sana. Baada ya kusema machache, nawashukuru sana. Kigamboni oye!
Asante sana. Naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa mbunge. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Mheshimiwa Sala Msafiri Ali, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, aje kwa ufupi sana kufanya utambulisho wa viongozi mbalimbali na salamu kidogo za wilaya ya Kigamboni, lakini kwa ufupi sana.
Kigamboni safi! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli safi! Nani kama Rais Dr. John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mama yetu mpenzi First Lady Mama Janet Magufuli, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Wananchi wa Kigamboni walikuwa wana hamu sana na wewe, lakini tunajua hii sio ziara yako ya kwanza kwa Kigamboni. Umekuja chuo cha Mwalimu Nyerere, umekuja kuzindua kwa wawekezaji wetu, lakini leo umesema utenge muda wako uweze kuja kutuzindulia majengo haya ambayo ni ofisi ya manispaa ya Kigamboni na ofisi ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, tukukaribishe sana. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwa makundi viongozi na wageni mbalimbali. Naomba niwatambue wananchi wote wa wilaya ya Kigamboni ambao wako mbele ya majukwaa yetu wanatazama jukwaa kuu. Kigamboni safi! Naomba niweze kuwatambua viongozi wa vyama vya siasa ambavyo vimeshiriki leo. Tuna katibu wa chama cha CUF wilaya ya Kigamboni, kakaangu Amiri S. Mataka, yupo kwenye jukwaa dogo. Tuna katibu wa chama cha TLP wilaya ya Kigamboni, dada yangu Joyce Mwegule. Tuna katibu wa ACT Wazalendo wilaya ya Kigamboni, Mohamed Rashid. Na tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama dume kinachotekeleza ilani ya CCM, mwenyekiti wangu kakaangu Chaula. Naona amekaa karibu na katibu wa CCM wa mkoa. Kigamboni safi! Mheshimiwa Rais, tumeweza kualika wawekezaji mbalimbali ndani ya wilaya ya Kigamboni, makampuni ya mafuta na gesi na mahoteli na viwanda mbalimbali. Tuna taasisi za fedha, tuna wamiliki na tuna mahakama, viongozi wa mahakama ya wilaya tunao. Tuna kamati ya amani ya wilaya ya Kigamboni ambao walitufungulia kwa maombi na wajumbe wengine wako kwenye jukwaa dogo. Tuna taasisi mbalimbali za serikali, TCIA, TARURA, TRA, TEMESA, TANROADS. Lakini vile vile tuna watumishi wa manispaa ya Kigamboni ambao wanatoka manispaa ofisi ya mkurugenzi na watumishi ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kwa vile nimepewa muda mdogo wa utambulisho, nirudie tena na mimi kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais, wenzangu waliotangulia wameongea. Eneo hili tulilopo lilikuwa lina zaidi ya ekari 750, lilikuwa ni pori nene. Kila mtu anajua mashamba ya NAFCO, miradi iliisha miaka ya nyuma sana. Kigamboni kwenye eneo hili kipindi ikiwa Temeke lilikuwa ni pori, lakini ilikuwa inachangia sana kwenye matishio ya masuala ya usalama, kwa sababu wananchi wengi, madereva wa pikipiki, bodaboda, wananchi wanakabwa kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kigamboni wanajua historia ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana ulivyoingia madarakani, ukaona kuna haja ya kusogeza huduma kwa wananchi, hasa wa upande wa Kigamboni, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni wilaya Temeke. Wananchi hawa Mheshimiwa Rais walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwenda kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi na taasisi zingine, kwa sababu wilaya ilikuwa Temeke. Leo hii Mheshimiwa Rais, umma wa Tanzania unashuhudia kwamba pori linaweza likahama wananchi au watu wakiamua. Tuna majengo mazuri. Jengo langu la mkuu wa wilaya ni jengo ambalo limetekelezwa kupitia mkandarasi wa TBA. Jengo limekamilika kwa 100%. Gharama za jengo ni bilioni 1.6. Kazi iliyobaki ni ndogo ndogo ya fensi na landscaping na kibanda cha mlinzi. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais, kazi hizo tutazimaliza kwa wakati, kwa njia yoyote, kwa sababu sehemu kubwa umeifanya Mheshimiwa Rais. Leo hii wananchi wa Kigamboni wanapata huduma zote kwenye taasisi za serikali, umewasogezea huduma kwenye taasisi hii. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina uwezo wa kuchukua watumishi 50, na nikupe taarifa kwamba tumeshaingia kwenye jengo hili tangu tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2019 na huduma zinatolewa. Pamoja na yote, Mheshimiwa Rais, tukushukuru, umeweza kutusaidia kwenye operesheni zetu za ulinzi na usalama. Matukio ya uhalifu yamepungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hii ndio ilikuwa ni senta ya uhalifu kipindi ambapo ni mapori. Mheshimiwa Rais, kama alivyoongea mkurugenzi, hatutakuangusha kwa miradi hii mikubwa uliotupa kwenye eneo la hospitali ya wilaya ya mkurugenzi na kwangu. Sisi kama viongozi wa Kigamboni tumeandaa master plan. Ninaamini tutaendelea kupanga maeneo yetu na njia uliotuonyesha ya wale ambao hawawezi kuendeleza maeneo waweze kuondoa mapori, tutaisimamia kwa mujibu wa master plan, na hivi karibuni tutazindua ya ngazi ya mkoa, na sisi tutakuja kufanya uzinduzi wa kwetu baada ya kusaini. Mheshimiwa Rais, miradi ni mingi umetufanyia. Wananchi wanajua tuna mradi wa umeme wa Dege wa bilioni 26, tuna mradi wa maji visima 8 vya Kimbiji vimekamilika. Sasa hivi DAWASA wanajenga tenki kubwa na kuanza kusambaza maji kwa kilomita 65, na bilioni 10 zimetoka na ni fedha za ndani, makusanyo ya DAWASA, mkandarasi yuko site. Mheshimiwa Rais, tuna mradi mkubwa wa Dege wa umeme, mradi ule ni wa bilioni 26. Sasa hivi tumeanza usambazaji wa machuma na majenereta, taarifa za awali zimeshafika bandarini, wataanza kufunga na utakamilika muda si mrefu. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa niseme tumemaliza vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vya siasa 9 vilishiriki. Kulikuwa na malalamiko madogo madogo, lakini nikupe taarifa, kamati za rufaa zilifanya kazi vizuri. Tulimaliza chaguzi kwa mitaa yote 67, viongozi wapo wanafanya kazi vizuri, na mahusiano kati ya serikali na vyama vya siasa na wawekezaji ni mazuri sana. Changamoto zingine zipo Mheshimiwa Rais, tuna migogoro ya ardhi mingi tumeirithi, ilikuwa ya mwaka 2012. Tuna Avic Town, tuna kwa Wakorea, tuna migogoro ya jeshi kule Kimbiji na migogoro mingine ambayo kwa kushirikiana na wizara Katibu Mkuu na Waziri wa Ardhi. Tumeshauri wananchi wetu migogoro ni ya muda mrefu waitoe mahakamani tuweze kuongea nao. Na wanasheria wao tumekaa nao, na migogoro mingi mikubwa hii tuko kwenye hatua nzuri. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais, kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kabla hatujafika uchaguzi mkuu migogoro hii tutaimaliza, kwa sababu wanasheria wa wananchi wanatupa ushirikiano mkubwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukukaribisha wilaya ya Kigamboni. Wananchi wa Kigamboni wanakupenda. Kazi kubwa uliofanya ya maendeleo, hasa ya kuwaletea wilaya, hatuna cha kukulipa Mheshimiwa Rais. Mungu mwenyewe anajua cha kukulipa, lakini na sisi tunasema hatutakuangusha sisi wasaidizi wako. Ninachotaka kukashia fedha zote za miradi, sisi wasimamizi wako tutahakikisha inafanya kazi kwa mujibu wa mikataba na miradi yote inakamilika ndani ya muda, na kama kutakuwa na sababu za msingi basi tutatoa taarifa Mheshimiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, asante sana na karibu sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, wenzetu wa Kigamboni wameandaa burudani. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha JKT na kikundi cha pili ni kwaya ya utumishi wa umma. Wote wanazo dakika 10, dakika 5 ni za JKT na dakika 5.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni matangazo mubashara kabisa kutoka katika wilaya mpya, wilaya ya Kigamboni, na aliyetoka kuzungumza hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sara Msafiri Ali, ambaye amezungumza masuala mengi muhimu sana, akishukuru wilaya ya Kigamboni kwanza kuwa ni wilaya. Kama unavyokumbuka ile ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Temeke, lakini imemegwa na hivi sasa imekuwa ni wilaya ya Kigamboni, na amepongeza pia hata jengo ambalo ni ofisi yake, lakini pia amezungumzia ni kwa namna gani ambavyo miradi imekuwa ikiendelezwa na fedha zimetengwa nyingi sana, bilioni 26 katika suala zima la mradi wa umeme wa Dege, lakini pia masuala mbalimbali. Bila shaka Hana, umemsikiliza kwa umakini sana mkuu wa wilaya Msafiri Ali.
Naam, Anwar Mkama nimemsikiliza vizuri na mengi amezungumza, lakini napata historia tu ile kwamba enzi hizo hata kuja huku ilikuwa shida, kwa sababu kutoka hapa tulipo Geza Ulole kwenda huko mbele kuna maeneo ya fukwe nzuri tu, kwa hiyo ilikuwa shida kwa sababu ya usalama, lakini kuwepo kwa mamlaka hapa za kiserikali hasa wilaya imesaidia sana kumaliza ile shida. Na sasa tumpe burudani basi mtazamaji naye apate kuburudika na burudani inaendelea hapa.
Asante Mama Janet Magufuli. Asante waheshimiwa mawaziri. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge mwenyeji. Asante Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, asante viongozi wetu. Waheshimiwa wabunge wanaguswa. Asante waheshimiwa wabunge. Asante Mama Keti Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Wanamaliza namna hiyo kikundi cha JKT. Nitaomba makofi mengi sana kwa vijana wetu hawa wa JKT wakitumia vizuri dakika zao 5 kuleta ujumbe mahususi mzuri kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana JKT. Asante sana, asante sana. Shukrani JKT. Makofi mengi sana kwao, mengi tuomba tuwapigie vijana wa Masa, naomba tuwapongeze vijana wenzenu hawa.
Wanaondoka namna hiyo, naomba tuwapigie makofi.
Baba wisatamile. Yale nzagamba yozwa mapembe. Yale nzagamba yozwa mapembe. Lumaganshimba, lumaganshimba. Lumaganshimba, lumaganshimba. Magufuli baba wisatamile. Magufuli baba wisatamile. Eyale nzagamba yozwa mapembe.
Naomba tuwapigie makofi mengi kabisa, mengi mengi wana Kigamboni, vijana wa JKT wakiwa wanaondoka namna hiyo kwa ujumbe mahususi kabisa mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Eyale nzagamba yozwa mapembe. Lumaganshimba, lumaganshimba.
Makofi kwao na vigelegele.
Lumaganshimba, lumaganshimba.
Vijana wa hamasa, naomba tuwape hamasa vijana wenzetu wakati wanaondoka.
Magufuli baba wise utamile.
Asante sana, asante sana. Shukrani sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilisha burudani kutoka kwa vijana wa JKT, sasa ni zamu ya kwaya ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Na wenyewe tumewatengea dakika 5. Naomba sasa tuweze kufanya kazi. Karibuni sana.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako, toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Umejitoa muhanga kutetea taifa letu, wewe ni mzalendo wa kweli. Pongezi hizi ni thabiti, ni kweli, ni kweli, unastahili. Umejitoa muhanga kutetea taifa letu, wewe ni mzalendo wa kweli. Pongezi hizi ni thabiti, ni kweli, ni kweli, unastahili.
Asante kwa mara nyingine Mama Janet Magufuli, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu mawaziri,
Ni kweli, ni kweli, unastahili.
viongozi wa Chama cha Mapinduzi, asante sana, asante sana.
Hongera, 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 hongera.
Kwa kujenga reli ya kati, tangu uhuru hatukuwa nayo. Mradi mkubwa wa umeme, huduma za afya umeboresha, makao makuu ya
Makofi mengi na vigelegele kwao kabisa, vingi kabisa. Asante sana Chuo cha Utumishi wa Umma.
Naam, Anwar Mkama, umesikiliza ujumbe huo kutoka kwa hii kwaya, eh?
Tafadhali.
Naam. Ni ujumbe ambao umegusa masuala muhimu sana. Ndege zinapishana, lakini pia hakuna tena migomo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Ni ujumbe mzito sana wa kwaya hii ya utumishi wa umma na namna wanavyoimba rhythm. Ase, nimeburudika sana.
Inagusa na nitakuja kuuliza historia ya wanafunzi ama wale wanaopitia kwenye hivi vyuo vya utumishi wa umma, manake nyimbo zao nyingi ni zile nyimbo za kizalendo, lakini umesikia sifa ambazo wamezitoa hapa kwa serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Rais Dr. John Magufuli, eh?
Naam. Naam, ni kweli, na hawa unajua ndo hivi ndo vyuo ambavyo vinawapika viongozi wa baadaye, na umegusia swala zima la uzalendo, uzalendo unapikwa kule kwamba lazima uwe maslahi ya taifa yawekwe mbele zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na ni burudani sana nzuri tumeiona kutoka kwa kwaya hii ya utumishi wa umma.
Wanasema ni kweli Rais Magufuli anastahili sifa na pongezi wanazompa kwa sababu asilimia kubwa ya mambo ambayo iliahidi wakati ule yametimia.
Yanatekelezeka.
Tumsikilize kwanza mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Pia kwa kuanzisha wilaya mpya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, na mambo mawili. Moja, niruhusu niwatambulishe viongozi ambao wamekuja kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria kutoka kwenye wilaya zingine. Nikianza na wilaya mama au wilaya iliyozaa wilaya ya Kigamboni, naomba kumtambulisha mkuu wa wilaya, dasi na mkurugenzi, meya pamoja na viongozi wote wa manispaa ya Temeke wasimame popote wapo walipo tuweze kutambua uwepo wao. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wamezaa mtoto na leo wamekuja kushuhudia mtoto wao amekuwa, wakiwepo na wabunge wetu. Wala mama yangu pamoja na kaka zangu wabunge wa majimbo yote mawili ya Temeke. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia niwatambue wilaya ya Ilala, mkuu wa wilaya, dasi, meya, mkurugenzi na timu nzima. Lakini pia Mheshimiwa Rais, niruhusu niwatambue mkuu wa wilaya ya Kinondoni na timu yake nzima ya wilaya ya Kinondoni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, Kinondoni imezaa wilaya ya Ubungo. Naomba nimtambue pia mtoto wa Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na timu yake yote kutoka Ubungo. Lakini Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wetu wa chama, naye mwenyekiti wangu wa mkoa Mama Kate Kamba pamoja na katibu wetu wa mkoa Mwansasu, naomba pia tuwatambue uwepo wao. Lakini Mheshimiwa Rais, niruhusu pia, hakuna mkoa usiokuwa na wazee, na bahati tulionao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunao wazee wenye busara wanaotuongoza na kusaidia kufanya mambo yote ya kiongozi yaende vizuri. Naomba kutambua uwepo wao, wasimame pia uweze kuwatambua Mheshimiwa Rais ya kwamba wazee tuko nao na wamekuja kukunga mkono. Na bahati nzuri, ukiwa mwenyekiti wa chama ukistaafu unaingia kwenye kundi la wazee. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti mstaafu mzee wetu Madabida akiongozana na kundi la wazee. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nitambue uwepo wa viongozi wangu wa dini katika ngazi ya mkoa. Tumemwona mwenyekiti wetu, tumemwona katibu wetu. Naomba kwa pamoja wasimame, akiwemo na mzee wetu Azim Dewji, ili tuweze kutambua uwepo wao. Viongozi wote wa dini katika ngazi yetu ya mkoa. Mheshimiwa Rais, nao kamati ya ulinzi na usalama, lakini katibu wetu ni Rasi. Naomba kutambua uwepo wake na wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Rais, kama kutakuwa na kiongozi nimemsahau, nitaomba niwe radhi, lakini na imani natambua nafasi ya kila mmoja na ushiriki wake katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu na wilaya yetu ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni kukushukuru tu. Viongozi wangu wote wamesema, sina sababu ya kurudia maneno waliyosema, lakini na kila sababu ya kukushukuru kwa kazi nzuri njema ambayo umetufanyia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hususani wakazi wa wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 wakati unapita katika nchi nzima ulieleza mambo ambayo utakwenda kuyafanya yaliyokuwa yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo hayo Mheshimiwa Rais yalihitaji kuwa na watu waliogawanyika katika makundi matatu.
Moja, walioweza kuyaandika yale mambo, lakini la pili, wale ambao watakwenda kuyatekeleza, lakini la tatu, watakaoamini ya kwamba tukimchagua kiongozi huyu haya ndiyo yatatokea. Tafasiri yake ni Mheshimiwa Rais ya kwamba Watanzania mwaka 2015 walichagua maendeleo, hawakuchagua kabila, hawakuchagua dini, hawakuchagua ukanda, walichagua maendeleo. Na leo wanayashuhudia na kwa ujasiri mkubwa ya kwamba naam, tuliyotaka yatatekelezeka ndani ya kipindi cha awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, tunaingia mwaka huu 2020 na sasa kupitia tume yetu ya uchaguzi imeelekeza kuanzia tarehe 14 ya mwezi huu wa pili mpaka tarehe 20 uhuishwaji wa daftari katika mkoa wa Dar es Salaam utaanza rasmi, na tutakuwa na vituo 1661 vikiwa vimeongezeka vituo vipya 47. Lengo ni kuhakikisha kila mwananchi anayekaa katika jiji la Dar es Salaam anatumia fursa yake sahihi ya kwenda kujiandikisha au kuhuisha taarifa zake ili awe mpiga kura halali mwaka 2020 mwezi wa 10. Mheshimiwa Rais, wako watu walio kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wananchi ambao wamefikisha umri wa miaka 18 lakini hawakupata sifa hiyo mwaka 2015. Daftari hili limetoa nafasi wao kwenda kujiandikisha. Kundi la pili ni wale wananchi waliohama kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine, nao pia daftari hili chini ya tume ya uchaguzi limewapa fursa ya kwenda kujiandikisha. Lakini kundi la tatu ni wale wananchi ambao aidha wamepoteza vitambulisho vyao au wamepoteza kumbukumbu zao, wanayo haki pia msingi ya kwenda kuhakiki taarifa zao ili ndani ya siku 7 tuweze kukamilisha wajibu wetu, mwezi wa 10 tupate haki ya kumchagua kiongozi. Ninaomba kutumia fursa hii adimu, Mheshimiwa Rais, kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ifikapo tarehe 14, ambayo hii siku ni maarufu kwa mwezi wa pili kuwa ni siku ya wapendanao, twendeni tukajiandikishe na kuhakiki taarifa zetu, tuonyeshe upendo wetu kwa maendeleo, na hapo ndipo tutapata sifa stahiki ya kumchagua kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nimelisema hili kwa upana mkubwa kwa sababu najua ndio lenye tija ya kuleta maendeleo. Bila kuwa na haki ya kupiga kura, bila kutimiza wajibu wako, utapoteza haki yako na mwisho wa siku utabaki kulalamika. Tunahitaji tumchague kiongozi wetu tena aweze kuendeleza yale mema mazuri aliyofanya kwa ajili ya mustakabali mkubwa wa taifa letu, kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kwa kukushukuru sana. Ningesema mengi lakini yote yamesemwa. Lakini moja kubwa, umenipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na nisingependa kuongea mengi kwa sababu nawafahamu wananchi wa Dar es Salaam, ukiwaambia mambo mengi wanasahau. Nataka leo tujikite tu kwenye wilaya moja ya Kigamboni. Wakati naingia kwenye mkoa, wilaya mpya ulizonikabidhi ni mbili, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Lakini kwa bahati mbaya wilaya zingine zote ikiwemo na wilaya mpya ya Ubungo hazijapangwa vizuri. Niruhusu Mheshimiwa Rais, kupitia miradi ya maji, umeme, hospitali, barabara, ni ufinyange hii wilaya ya Kigamboni iwe ni wilaya ya kisasa ya namna yake, ambayo na mimi nitabaki kwenye kumbukumbu ya historia ya kupanga mji vizuri. Na ndio maana tuliamua kwa makusudi hata ndugu zetu wa Yanga waweke makao makuu yao wilaya ya Kigamboni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika barabara tuliyokuomba kuna maeneo mawili muhimu. Moja ni eneo la viwanda. Mkoa wa Dar es Salaam eneo pekee la kupumulia ni wilaya ya Kigamboni. Eneo hili la viwanda tunataka katika mkoa wetu liweze kuzalisha ajira mpya. Tukipata hii barabara, tuna uhakika Mheshimiwa Rais, viwanda vya Kigamboni vitakuwa ni viwanda vya namna yake. Lakini Mheshimiwa, tumetembea huko duniani tumeona, ukienda pale Manhattan, New York City, upande wa pili utakutana na kisiwa cha Jersey. Utakuta kuna mambo mazuri. Haka ndio kakisiwa ketu kawe na hoteli nzuri za kitalii, fukwe nzuri za watu. Sehemu mtu akitaka kwenda kula maisha anasema ni Kigamboni, hapana sehemu nyingine. Na ndio maana tumepanga kuhakikisha kwamba ile barabara ikikamilika, showroom zote za magari ziweze kuwepo Kigamboni. Mheshimiwa Rais, Dubai pale wameanzisha mji wa magari. Japani pale wameanzisha mji wa magari. Sisi Afrika Mashariki na Central Africa Tukiweka habu yetu ya magari Kigamboni, watu watatoka Afrika zote kuja kununua magari Kigamboni. Uchumi wetu utakuwa, hoteli zetu tutafanya kazi nzuri, na wana Kigamboni hapa watabaki kuteleza tu. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, ukinipa microphone naweza kusema mengi, lakini chapa kazi. Tuko pamoja na wewe. Viongozi wa dini hawa kila siku wananiambia hivi, mzee analala? Nawaambia mzee analala kwa maombi yenu. Unawawaza Watanzania kuliko hata familia yako. Na nafikiri unatufundisha mambo ambayo hatukuwahi kujifunza. Na ndio maana naungana na kauli ya shehe wangu wa mkoa ya kwamba mti ukinyoka kivuli automatic kinanyoka. Zamani tulikuwa tunahangaika kunyosha kimvuli, kumbe mti wenyewe ukiwa umepinda kimvuli hakiwezi kunyosha. Mheshimiwa Rais, tumenyoka hata sisi vimvuli. Asante na karibu Kigamboni.
Makofi mengi sana sana kwa Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya kusikia salamu kutoka TAMISEMI. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nimwalike Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge, waziri wa TAMISEMI, atoe salamu za wizara yake na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Kigamboni oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mama Magufuli, waheshimiwa mawaziri wote mliokuwepo hapa meza kuu, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam ndugu yangu Paul Makonda, natambua uwepo wa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini viongozi wa dini, wana Kigamboni, wana Dar es Salaam, habari za maendeleo. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema neno lolote fupi na kukaribisha hapa, bahati nzuri hadhara hii Mheshimiwa Rais umeongozana na mawaziri kadhaa ambao ni wapambanaji wakubwa katika ofisi yako, na ningelipenda kwanza niwakaribishe japo watoe salamu zao kwa ufupi sana, na nikianza na naibu waziri wa uchukuzi ndugu yangu Injinia Nditiye, ukimwakilisha hapa waziri wa ujenzi. Karibu kwanza kwa salamu fupi sana, karibu sana.
Kigamboni oye! Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli mama yetu, na viongozi wote wa meza kuu, nimekaribishwa kutoa salamu kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Ninakiri kwamba sitakuwa msemaji mkubwa, lakini nipende kwa ufupi kabisa kupongeza jitihada za rais wetu katika kuboresha miundombinu yote ya nchi yetu. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi kwamba sekta ya ujenzi tumeenea nchi nzima mpaka nchi za jirani tunafika, lakini sekta ya usafirishaji tunasafiri kwa anga, tunasafiri kwa maji, lakini tunasafiri kwa nchi kavu na mawasiliano, kila mtu anawasiliana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa uongozi wako, tunashukuru kwa maono yako. Nchi inakwenda na tuko tayari kupokea maelekezo mapya kama utakavyoona. Asanteni sana.
Naomba nimkaribishe waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mbunge wa Ilala. Karibu sana kakangu Zungu.
Kigamboni oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mama yetu Mama Janet, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mamangu Jenista Mhagama, meza kuu, mkuu wetu wa mkoa. Awali ya yote, kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru yeye, nikushukuru wewe kwa Kwa kuniteua kwa waziri wako, waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Umenipa dhamana kubwa sana Mheshimiwa Rais, dhamana ambayo nakuhakikishia kwa dhati ya moyo wangu sitakuangusha. Tutafanya kazi kwa maelekezo utakayotoa, tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizowekwa za muungano na kulinda mazingira yetu. Mheshimiwa Rais, tumeshaanza kazi. Siku 6 zilizopita nimetoa kibali cha cheti cha mazingira kupewa kampuni ya Total ambayo ndiyo inajenga bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga. Mheshimiwa Rais, bomba hili kama sio wewe kutumia uzoefu wako wa diplomasia ya uchumi lisingekuja Tanzania, lingekwenda sehemu nyingine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kuweka maslahi ya Watanzania na kuhakikisha bomba hili limekuja Tanzania. Fursa za ajira zaidi ya 5,000 za wataalamu na ajira za sehemu ambazo rasmi zaidi ya 10,000 zitapatikana kwenye bomba hili. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ulivyoipenda na unavyoitekeleza ahadi yako ya kujenga Tanzania. Mungu akujalie na akutangulie. Mheshimiwa Rais, katika mazingira tuna jukumu la mifuko, miti, kutunza hali ya hewa ya carbon dioxide, kuto kuchafua mazingira yetu na kuhakikisha migodi na viwanda vinafuata masharti ya mazingira ili wafanyakazi wawe salama. Mifuko hii ya plastiki imeanza kurudi. Na wananchi ni waonye, ni wasihi na kuwaonya. Mifuko inaingia nchini sasa hivi kutoka nchi jirani sio mifuko salama. Mifuko hii hailipi kodi na mifuko hii iko chini ya viwango vya matumizi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kuna kampuni Mwanza inataka kufunga kiwanda chake na kiwanda hichi kinalipa vati mpaka milioni 3 kwa siku, sababu inashindwa kushindana na mifuko ambayo inaingia sehemu 70, wala huna haja kusoma, imeandikwa mifuko huu viwango na ni mizuri na inatumika zaidi ya mara moja. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote kuelewa kwa utaratibu na mipango ya serikali. Ilala imepangiwa sasa kuanzia mwaka huu. Kuna mazungumzo tumefanya na Mheshimiwa Jafo ya kupata angalau kilomita 13 kusaidia jimbo letu kabla uchaguzi. Na Mheshimiwa Rais, hawa wanajipitisha pitisha kwenye jimbo sasa hivi, hili swala kunichagua kwa waziri limekwisha. Wote wameingia mitini, hawana barabara. Nikuombe Mheshimiwa Rais, nalisema hili kwa heshima na taadhima, unisaidie Mheshimiwa Rais, angalau wananchi wetu wa jimbo la Ilala na wao. Nikupe taarifa nzuri Mheshimiwa Rais, Manispaa Ilala ina kwenye vyanzo vyake vya ndani tunachangia bilioni 60. Wananchi wetu wanachanga bilioni 60. Kwa hizi ni hela nyingi sana kwa halmashauri ya manispaa Ilala. Nikuombe Mwenyezi Mungu anasema kwenye vitabu vyake vya dini, sifa ya kiongozi ni vitu viwili. La kwanza, awe mkali, awe mkali kwa mafisadi, awe mkali kwa wezi, awe mkali kwa wazinzi, awe mkali kwa watu ambao maadili yao ni mabaya kwa Tanzania. Sifa ya pili ni uadilifu. Mheshimiwa Rais, sifa zote unazo. Mwenyezi Mungu akutangulie, akujalie, akupe nguvu, akupe afya, utuongoze 2020. Kwenye vikao vyangu vyote mimi ninasema mgombea wa Chama cha Mapinduzi 2020 ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Yeye ndiyo atakibeba bendera Chama cha Mapinduzi. Kwa wabunge na madiwani tusubiri, chama kitafanya maamuzi. Mwenye mganga wake aende kabisa kwa mganga, mwenye Mungu kama sisi tunemfuata Mungu tutakwenda kwa Mungu wetu, na sisi tuwe na wewe mwaka 2020 Mheshimiwa Rais. Baada ya maneno haya Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, asante sana. Mungu akutangulie na akujalie kila heri wewe na mama yetu Mama Janet Magufuli.
Kigamboni oye! Sasa naomba nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, dada yangu Jenista Mhagama. Karibu sana.
Kigamboni oye!
Akina mama vigelegele, basi tumshangilie rais wetu. Kigamboni oye! Akina mama oye! Akina baba oye! Akina mama wamepata maksi 1000. Kigamboni oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, waheshimiwa viongozi wote ambao mko katika meza kuu, lakini na viongozi waandamizi wote ambao tumepata fursa ya kuja kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu kwenye tukio hili kubwa la kihistoria katika wilaya hii mpya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, nitazungumza kwa ufupi sana. Ofisi yetu, ofisi ya Waziri Mkuu, inazo sekta nyingi, sekta kadhaa inazosimamia kwa maagizo yako. Lakini leo tumepata faraja kubwa kushirikiana nawe kwenye ufunguzi wa jengo la mkuu wa wilaya, lakini vile vile kuangalia miundombinu ambayo itaiwezesha wilaya hii mpya ya Kigamboni kuweza kufanya kazi sawa sawa. Mheshimiwa Rais, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF, kwa maagizo yako na maagizo ya serikali, tutaendelea kuhakikisha miradi tulionayo katika eneo hili la Kigamboni inakuwa ni miradi wezeshi, miradi ambayo imebuniwa siku nyingi, lakini tunakushukuru sana kwa maongozi yako. Umeamua miradi hiyo igeuzwe kuwa miradi ya kimkakati ili kuweza kurahisisha shughuli za kiutendaji katika wilaya ya Kigamboni, lakini vile vile na wilaya jirani ya Temeke na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii ya Kigamboni tunazo nyumba za mradi wa NSSF zipatazo 439. Kwa maagizo ya serikali yako na maagizo yako, shirika limeshakamilisha nyumba 92 katika nyumba 439 ambazo ziko tayari kutumiwa na wananchi na hasa viongozi ambao watafanya kazi kwenye ofisi hizi nzuri kwenye wilaya hii ya Kigamboni. Tunaomba kuhakikishia ofisi sasa zipo na vile vile makazi, nyumba zipo kwa ajili ya watumishi hao. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa maagizo yako, maagizo ya serikali yako, Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF lina mradi mwingine wa nyumba 820 Mtoni Kijichi kwenye wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Rais, tayari tumeshakamilisha nyumba 365 na tumeshazikabidhi kwa waziri mwenye dhamana ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ili zitumike kwa ajili ya makazi ama malazi ya wanafunzi watoto wa Kitanzania. Nyumba hizo tulizokwisha kuzikabidhi tayari zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 4,000 mpaka 5,000, na tutakapokamilisha nyumba 720 tunataka ziwatoshe wanafunzi 8,000 mpaka 9,000. Mheshimiwa Rais, agizo hilo pia tumeshaanza kulitekeleza kwa kiwango cha juu na tumeshakabidhi nyumba hizo ambazo zimekamilika. Tunafanya kazi vizuri sana na uongozi wa mkoa ili kuhakikisha miundombinu ya kuwafikisha wanafunzi lakini na watumishi wa serikali katika maeneo hayo kwa kupitia taasisi za serikali. Miundombinu hiyo imekamilika kwa kiasi kikubwa na makazi hayo sasa ni rafiki kwa makundi hayo ambayo tumeyapa kipaumbele. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukamilisha nyumba zilizobakia katika eneo la Tuangoma. Tuna mradi wa nyumba 161, nyumba 76 tumeshazikamilisha na miundombinu yake imefikia ukamilishaji wa 95%, na hizo pia zitakuwa zinaweza kukidhi matumizi ya wafanyakazi mbalimbali kwenye mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwenye wilaya ambazo zinazunguka maeneo ya Temeke na maeneo haya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Maono yako yamekuwa ni maono makubwa, yamekuwa ni maono ambayo yameweza kutekelezeka. Tunaomba kukuahidi chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale malengo ambayo umetukadiria tuyatekeleze.
Na hasa katika kuwezesha miundombinu katika shughuli za kiutendaji ndani ya serikali, basi tutatekeleza vizuri. Tunatoa pongezi sana kwa viongozi wa wilaya ya Kigamboni wakiongozwa na mkuu wa wilaya, viongozi wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa, lakini tunaipongeza ofisi yako TAMISEMI chini ya uongozi wa waziri ndugu yangu Jafo kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kutekeleza miradi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Tanzania, wameshuhudia mageuzi makubwa ya kimaendeleo ndani ya taifa hili. Kwa pamoja tunaweza. Tunaomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa viongozi wa dini aendelee kukubariki, akupe afya njema, maisha marefu. Watanzania wanakuhitaji sana leo kuliko walivyokuhitaji jana, wanakuhitaji zaidi kesho kuliko walivyokuhitaji juzi. Tunaamini kwa baraka za Mwenyezi Mungu hayo yote yanawezekana. Mheshimiwa Rais wetu, utaibadilisha nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kigamboni oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Rais, karibu tena kwa mara nyingine Kigamboni. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha hapa leo hii, tushukuru sana umetuzindulia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, halikadhalika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, haya yote ni mapenzi yako. Tulipopita katika mikoa mbalimbali mpaka kule Tanganyika, ulishuhudia fedha ulizozitoa takribani wilaya 19, tumejumulisha zingine wilaya 5, takribani wilaya 24. Maeneo hayo yote umewekeza miundombinu. Umetoa zaidi ya shilingi bilioni 33.06 kuwabadilishia na kuwapelekea wananchi huduma. Leo hii umekuja kuona matunda ya fedha zako ulizozitoa, ambayo lengo kubwa ni kuwapelekea wananchi huduma kwa karibu zaidi. Watu wa Kigamboni hapa walikuwa wanapata shida sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana. Na siku zote Mheshimiwa Rais, nimesema TAMISEMI ni wizara ya wananchi, na wewe ndio msimamizi mkuu wa ofisi hii. Rais, naomba nikuombe, tembea kifua mbele, umewatumikia Watanzania kwa moyo wako wote. Ndio maana kwaya zilivyokuwa zinaimba hapa, ninaamini baadhi ya watu walitiririkwa na machozi kwa maneno mazuri. Rais, Mungu akulipe sana. Kuna watu wanaitwa watu wa Kimbiji, Mheshimiwa Rais. Kituo cha afya ulichowajengea kule wananchi wa Kimbiji ambao zamani walikuwa wanataabika, hawa wana Kigamboni ndio wanafahamu wao. Ujenzi wa hospitali ya wilaya uliofanya hapa, wakati walikuwa wanategemea vijibweni peke yake, tena kwa kubahatisha, ama wavuke maji waende upande wa pili, hawa wananchi ndio wanashuhudia, Mheshimiwa Rais. Lakini connection ulioifanya kati ya Kibada, daraja la Twangoma pale kupita Mbagala Kuu kwenda Kijichi, hata hospitali ya Temeke ilikuwa haifikiki. Kazi uliyofanya kupitia mradi wa DMDP, watu wa Kigamboni wanafahamu connection ile. Rais, mimi ndo msaidizi wako katika ofisi yako. Ninasema Mheshimiwa Rais wangu, tembea kifua mbele na Mungu akulinde zaidi. Ninaamini kwa baraka na wema uliowafanyia Watanzania, hujajifanyia wewe Mheshimiwa Rais, umewafanyia watu wanyonge ambao mimi naitwa voiceless, wasiokuwa na sauti. Watu hao Rais ndio wanaokuombea wewe, wala usifadhaike hata ukipata watu wawili watatu wanne wanabeza. Hata kipindi cha Yesu watu wengine walibeza. Kipindi cha Musa, licha ya kuwatoa watu kutoka nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, na watu walibeza. Kipindi cha Mtume Muhammad, hata alipofika Taifu watu walibeza. Nani we Magufuli watu wasibeze? Fanya, Mungu atakulipa kwa hayo mambo unayoita. Na ndio maana ninasema kuna watu wengine wataona kwa ufalume wa mbinguni sio kwa sababu wanafanya ibada sana, hapana. Mambo mengine Mheshimiwa Rais, wengine wataenda ufalume wa mbinguni baada ya mtu Mwenyezi Mungu kumuona mja wake akihangaika kuwatumikia watu, Mwenyezi Mungu kwa jicho la huruma, mtu Mwenyezi Mungu huyo atampeleka katika mahali palipokuwa zaidi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Na hili rais wangu nasema, wewe ni rais wa mfano.
Sisi tunaiga kutoka kwako. Tunakuombea sana rais wetu. Mungu akulinde, akupe nguvu, akupe afya njema. Pambana, Watanzania wanakutegemea. Huku Waswahili wanasema kanzu ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, ama suti ya Jumapili hufuliwa Ijumaa. Mheshimiwa Rais, niseme wewe kama kanzu ulifua tokea siku ya Jumanne na kuipiga kazi, kuipiga pasi, piga makofi tafadhali. Usiwe na mashaka yoyote, Watanzania wanaona kazi kubwa uliofanya. Mheshimiwa Rais, baada haya machache, naomba nikukaribishe sasa uongee na wana Kigamboni, uongee na watu wa Dar es Salaam, lakini hali kadhalika uongee na Watanzania. Karibu sana rais wangu.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI akimkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mnasema nakanyaga nini? Mafuta. Kigamboni oye! Kigamboni safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wanyamwezi hapa, mwangaruka baba abana bamayo mlemhola kukaya mhola na watani zangu Wazalamu wapo, na kweli nimeona mambo safi. Nimemwona na mbunge aliyekuwa anakwenda kutoa zawadi hapa, nikaona hii ni type ya Wanyamwezi waliokimbilia kuwa Wazalamu. Asanteni sana. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa pamoja na manaibu waziri, Mheshimiwa Ndugulile mbunge wa hapa na naibu waziri wa afya, Mheshimiwa Paulo Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Lasi na viongozi wa wilaya mbalimbali katika mikoa hii wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sara Msafiri mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na watendaji wote katika wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa wabunge wengine mliopo, mstahiki meya na waheshimiwa madiwani wa wilaya hii ya Kigamboni, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo hapa, nashukuru sana kwa dua na sala zenu. Waheshimiwa sana wazee wa Dar es Salaam, waheshimiwa wageni wengine waalikwa, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uongozi wa wilaya hii ya Kigamboni, kinga ya moyo wa Dar es Salaam, kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu sana ya maendeleo ya wilaya hii. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba kasi ya ukuaji na idadi na hasa katika jiji la Dar es Salaam inaifanya jiji la Dar es Salaam liwe miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sana. Kwa sasa hivi jiji letu la Dar es Salaam linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5. Lakini kwa utafiti uliofanyika, itakapofika mwaka wa 2030 jiji la Dar es Salaam litakuwa miongoni mwa majiji matano katika Afrika yatakayokuwa na idadi ya watu wengi sana, ambayo yanajulikana kama mega cities kwa idadi katika barani Afrika, yakiungana na jiji la Cairo, Lagos, Kinshasa, Rwanda na Johannesburg. Inakadiriwa itakuwa na zaidi ya watu milioni 10. Ni kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu wananchi wa Kigamboni na wa Dar es Salaam, mwaka 2016 serikali ilianzisha wilaya mpya 6, zikiwemo 2 katika jiji hili ambapo ni Kigamboni na Ubungo. Wilaya nyingine zilizoanzishwa mwaka 2016 ni pamoja na Kibiti, Malinyi, Songwe na Tanganyika. Lengo la kufanya hivyo ni kusogeza mamlaka ya serikali pamoja na huduma muhimu kwa wananchi. Hivyo basi leo ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa Kigamboni kuzindua majengo mapya katika wilaya hii ya Kigamboni. Ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya manispaa. Lakini pia hata hospitali ya wilaya ya Kigamboni nayo nimeambiwa iko kwenye hatua za mwisho. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza wote waliohusika katika kukamilisha miradi hii, wakiwemo TBA ambao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi hii. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Kama ilivyokusudiwa, ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa ofisi hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya iliyogharimu shilingi bilioni 1.6 na ofisi ya manispaa iliyogharimu bilioni 5.2 kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kutaongeza hamasa ya kazi kwa watumishi wa wilaya hii mpya. Na kwa sasa nina matumaini makubwa sasa wilaya hii inaenda kwa kasi sana. Ndugu zangu, kwa taarifa nilizonazo, tangu mwaka 2016 ofisi za wakuu wa mikoa 4 zimekamilika: Njombe, Songwe, Dodoma na Geita, na nyumba za makatibu tawala 3 Simiyu, Njombe na Songwe zimejengwa. Aidha, nyumba nyingine 4 za wakuu wa mikoa Simiyu, Mwanza, Njombe na Songwe zipo kwenye hatua ya ukamilishaji. Zaidi ya hapo, katika kipindi hicho ofisi za wilaya 12 na nyumba za wakuu wa wilaya 4 zimejengwa, na hali kadhalika nyumba 5 za makatibu tawala zinaendelea kujengwa. Miradi hii yote kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri imegharimu shilingi bilioni 33. Sambamba na hayo, kiasi cha shilingi bilioni 134 kinatumika hivi sasa kujenga ofisi 70 za halmashauri, ambapo mpaka sasa majengo 13 tayari yamekamilika. Hongereni sana TAMISEMI, hongereni sana watendaji wote walioshiriki katika kuzifanya kazi hii. Uanzishwaji wa mamlaka ya utawala unakwenda sambamba na uimarishaji wa miundombinu pamoja na uboreshaji wa huduma za jamii katika maeneo husika, ikiwemo barabara, umeme, maji, elimu, afya. Mathalani, kama walivyozungumza walionitangulia, tangu kuanzishwa kwa wilaya hii ya Kigamboni, serikali imejenga hospitali mpya ya wilaya ambayo nayo iko kwenye hatua za mwisho, imegharimu bilioni 1.5. Lakini pia vituo viwili vya afya vya Mji Mwema na Kimbiji kwa takribani kwa shilingi milioni 900. Kwa sababu naibu waziri wa afya yuko hapa, ninakuagiza Mheshimiwa naibu waziri, ile hospitali kwa vile iko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, hakikisha madawa, madaktari na vitu vingine vyote vinapelekwa humo ndani ili kusudi wananchi wa Kigamboni waanze kupata huduma pale. Nitasikitika sana kama hili halitafanyika wakati wewe ndiyo msimamizi pale wizarani. Nataka siku nyingine nitakapokuja huku kwa kuvamia pale hospitalini nikute aspirini zipo, panado zipo, sindano zipo, madawa mengine yapo, madaktari wawepo, kila kitu kiwepo, ili lengo la kuanzisha hospitali hiyo na kuijenga kwa gharama ya bilioni 1.5 iweze kukamilika katika wilaya hii mpya ya Kigamboni. Wilaya hii kwa sasa hivi naambiwa ina zaidi ya watu 350,000. Lakini ni ukweli usiopingika, kwenye master plan ya jiji la Dar es Salaam huku ndiko kitovu, na ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya kujengwa daraja la Nyerere, kwa sababu huku ndiko eneo ambalo ni kubwa kwa ajili ya upanuzi wa Dar es Salaam. Na mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, ninalifahamu hilo, unless kama master plan imeshabadilishwa. Kwa hiyo hakikisheni hiyo hospitali na huduma zingine zote zinafanyika katika eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge umezungumza. Nilifuta hati ya umiliki wa eneo hili liliwe chini ya serikali, lakini nimeambiwa kwamba bado chini ya umiliki wa Wizara ya Ardhi. Umiliki huo haujarudishwa kwenye manispaa ya Kigamboni. Ninajua mawaziri mko hapa, kamwelezeni waziri mwenzenu wa ardhi, ndani ya wiki moja umiliki huo umesharudi. Ndani ya wiki moja umiliki wa ardhi hii uwe chini ya manispaa ya Kigamboni, ili wananchi wa Kigamboni wapange wanavyotaka wao na ardhi hii. Lakini nitoe wito kwa viongozi wa Kigamboni. Ukubwa wa eneo hili ni heka 750. Isije katokea baada ya kurudishiwa hizo heka mkaanza kuzigawana ninyi. Hapo haki hapo ndipo mtajua kama mko Kigamboni au mko Kisarawe au mko Mkuranga. Ni lazima hii ardhi muitunze. Si ardhi ya viongozi, bali ni ardhi kwa ajili ya maendeleo ya wanakigamboni. Heka 750 ni nyingi mno zikitumika kwa misingi ya maendeleo ya wananchi. Pangeni ninyi wenyewe, mjenge kama ni viwanda. Ninajua katika eneo hilo pia ofisi ya CCM lazima ijengwe humo humo, kwa sababu ndiyo chama tawala. Anyway, ninafahamu mlikuwa mna matatizo na ofisa ardhi wa Kigamboni, sifahamu kama yuko hapa. Ni mtoro, hajafanya kazi karibu miezi mitatu, na alishaandikiwa barua Wizara ya Ardhi kusudi ashughulikiwe. Wizara ya Ardhi bado wanaleta mshahara wake. Ninajua hii message itafika kwao, na huyo mtoro kama ni mtoro akatoroke kabisa moja kwa moja. Sifahamu mkurugenzi, mmeshachukua hatua gani kwa ofisa ardhi huyo?
ambaye hafanyi kazi. Kwa hiyo katika kushughulikia kurudisha ardhi yenu, shughulikieni pia watendaji ambao wanawachelewesha. Juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Jafo, mtu mmoja kule Kilosa nafikiri alichana kitabu kitakatifu, na kushukuru umechukua hatua ya kumsimamisha kazi, lakini mimi namfukuza moja kwa moja, muandikie barua ya kuondoka moja kwa moja. Ashinde kesi asishinde, huyo sio mfanyakazi wa serikali. Hatuwezi tukakaa na wafanyakazi wapumbavu katika serikali hii. Umechukua jukumu lako la kumsimamisha kazi, mimi namfukuza. Mwandikie barua ya kumfukuza, ila akitoka huko kwa adhabu atakayoipata atajua mwenyewe atakapoyatafuta maisha. Ndugu zangu, hili nilikuwa nachomekea tu, lakini kubwa ni kwamba ndugu zangu, mimi nimefurahi kuja hapa Kigamboni. Nimefurahi kuona Kigamboni inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kigamboni, tumekuja. Tunataka tubadilishe maisha ya eneo hili la Kigamboni. Mmeteseka siku nyingi. Kila siku ni kubeba viazi kupeleka Dar es Salaam. Kila siku ni kubeba minazi kupeleka Dar es Salaam. Tunataka sasa serikali wabebe huku huku Kigamboni. Na ndiyo maana tumeamua miradi hii kuishughulikia kikamilifu kweli. Ninashukuru jengo la jiji la manispaa limekamilika. Ninashukuru jengo la mkuu wa wilaya limekamilika. Lakini ninavyoona hapa hakuna nyumba za wafanyakazi. Ninafahamu palikuwa na mpango wa kuangalia angalia nyumba za NSSF. Waziri yuko hapa, nina uhakika ameshapanga hiyo mipango. Nataka wafanyakazi, hasa wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa wilaya, huwezi ukawa unafanya kazi Kigamboni unakwenda kulala Temeke au Kinondoni. Lazima sasa ndani ya wiki hii muhamie kukaa Kigamboni, ili wananchi wanapowatafuta kwa shida zenu wawakute Kigamboni. Na zile nyumba zilizokuwa za NSSF ni nyumba za serikali. Yale mabloko mlioyatoa muyatoe bure. Kwa hiyo watakaa wafanyakazi hawa kwa mwaka bure, si hapo? Kwa hiyo leo tukimaliza kikao hiki mkawaonyeshe. Hatuwezi tukawa tunakaa na nyumba za NSSF au za wizara ya Mheshimiwa Mhagama hazina watu, wakati wafanyakazi wa wilaya hii mpya hawana mahali pa kukaa, wakati serikali ni moja na wote ni wajumbe wangu wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo baada ya hapa hakuna cha kuzungumza, tunauza, tunauziana. Kama kuna matatizo mtanifuata mimi. Kwa hiyo wafanyakazi wote, Mheshimiwa DC najua umenisikia, viongozi wengine wote ya OCD, DSO, DASI, sijui nani nani wa mgambo wa wilaya, sijui nani, mnajuana ninyi. Ndani ya wiki hii mwe mnalala Kigamboni, mnamkia Kigamboni, wake zenu Kigamboni, washikaji wenu Kigamboni, marafiki zenu Kigamboni. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Kigamboni oye! Lakini kwa wakati huo huo, Waziri wa TAMISEMI, tafuta bilioni 2. Bilioni 2.
Mtafute eneo jirani na ofisi ya mkuu wa wilaya, mahali popote zianze kujengwa hizo nyumba za serikali, ili baadaye watatoka kwenye nyumba huko ziliko za NSSF waje wakae kwenye nyumba zitakazojengwa hapa ndani ya eneo hili. Kigamboni oye! Na kandarasi mtakayempa kazi, kama anajenga nyumba 10, kama anajenga nyumba 20, ndani ya miezi 6 au amemaliza kujenga. Kila kitu kinawezekana kama pesa ipo, mchanga upo, matofali yapo, mainjinia wapo. Kwa nini msubiri mpaka mwaka mzima? Na katika mipango yenu msiweke 10%, kwa sababu leo nilipokuja nimepata harufu mbaya kidogo, na inawezekana mkairekebisha mapema. Mnataka kujenga jengo la mortuary kwenye hospitali ya wilaya. Nasikia mapendekezo na estimate ni milioni 500. Kama ni kweli hiyo mfute haraka, kwa sababu nyumba inayojengwa kwa milioni 500 ni kituo cha afya, na mara nyingi panakuwa na nyumba 6 au 7. Inakuwaje jengo moja lichukue milioni 500? Kama ni kweli, kama ni ndoto, naomba muifute haraka. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Wananchi oye! Ndugu zangu, ninafahamu yapo mengine ambayo yamefanyika katika wilaya hii. Kuna ujenzi wa visima vya maji 20 pamoja na tanki la kuhifadhi maji, ninaambiwa nao unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 10. Mnajenga pia kituo kikubwa cha kupokea na kupoza umeme pale Dege, ambapo ni zaidi ya megawatts 48 kwa gharama ya shilingi bilioni 26. Kitakapokamilika kitamaliza kabisa tatizo la umeme katika wilaya ya Kigamboni, kwa sababu mahitaji ya sasa hivi katika wilaya ya Kigamboni ni megawatts 25. Mnaoupata ni megawatts 20. Kwa hiyo tumeamua tuweke kituo ambacho kitaweka megawatts 48 ili maendeleo ya viwanda na maendeleo ya wilaya hii ya Kigamboni ambayo yanaenda kwa kasi yaweze kwenda kwa kasi na umeme na upatikanaji wa umeme. Lakini nafahamu kuna ujenzi wa barabara hiyo ya Tungi Kibada kilomita 3.8 kwa gharama ya bilioni 7.6. Hata hivyo, natambua ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Nyerere hadi Tungi bado unasuasua. Waziri Jenista uko hapa, mkurugenzi wa NSSF yuko hapa, nina uhakika yupo mkurugenzi ndugu Elio uko hapa. Sasa nisikilizeni, ninafahamu kipande kile cha barabara, kaeni tu, kina urefu wa kilomita 2. Mkandarasi kwa yule aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF Profesa Kanyaranyara, nafikiri kitu hicho, walisaini mkataba ule kumaliza hizo kipande cha kilomita 2 ambayo itakuwa na njia tatu kwa bilioni 21. Ukigawa bilioni 21 ukachukua kilomita 2 ukazidisha mara tatu, kwa sababu ni njia tatu, maana yake ni kilomita 6. Maana yake kila kilomita moja ya barabara Inakuwa bilioni 3.6. Kwa bei hiyo hakuna barabara Tanzania ambayo imeshawahi kujengwa kwa gharama hiyo kubwa. Kilomita moja ijengwe kwa bilioni 3.6. Lakini kandarasi akakaa tena pembeni, nasikia anadai bilioni 36. Sifahamu huo mkataba umewekwaje. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inayojengwa hapo itajengwa kwa bilioni 6. Hakuna barabara yoyote duniani ambayo inajengwa kilomita moja kwa bilioni 6. Hata China haipo kwa kandarasi anakotoka. Sasa waziri upo, mkurugenzi yupo, nataka ndani ya siku 7 mulimalize hilo tatizo na kandarasi, na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao napo aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote, kuanzia kandarasi mpaka walio saini huo mkataba, ili tuone hiyo barabara ya kujengwa kilomita 1 bilioni 6 iko wapi duniani. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu gharama ya barabara kwa kilomita 1, na huu ni wizi. Lakini mkiona ana resist contractor, fukuzeni, tangazeni hiyo tenda kupitia TANROADS, wajenge ile barabara, wasitucheleweshe, halafu yule tutakutana naye mahakamani. Hatuwezi tukavumilia wizi wa namna hii. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba muendelee kuniombea. Haya ndiyo majipu yaliyokomaa